Kwa hiyo tunaendelea. Kwa hiyo tunaendelea na swala la uasi, kwamba Danieli alikuwa anamkumbusha Mungu akasema kwamba wana wa Israeli wameasi sheria zako na wakakiuka hukumu ambazo Mungu aliwapa. Kwa hiyo ukienda kusoma kwenye Zaburi ya 147 inakwambia kwamba Mungu aliwapa wana wa Israeli hukumu. Ngoja tukasome. Kwa hiyo Zaburi ya 147 mstari wa 18 anasema, hulituma neno lake na kuviyeyusha, huuvumisha upepo wake, maji yakatiririka. Anakwambia humhubiri Yakobo neno lake na Israeli amri zake na hukumu. Kwa hiyo hizi hukumu ambazo wana wa Israeli walipewa ndizo hizi hukumu ambazo walikiuka. Kwa hiyo kilichotokea ni penalty. Sababu kunapo kuwepo na uasi lazima kuwepo na sheria. Kunapo kuwepo na sheria lazima kuwepo na hukumu, au tunasema penalty. Ndio maana wazungu wana kitu wanaita capital offense, kwamba ukifanya kitu fulani kinakuwa ni capital offense, au tunasema ni uasi wa hali ya juu. Kwa mfano unapokuwa ni tutolee nchi ya Marekani, unapokuwa ni Marekani unafanya kazi kwenye vitengo vya kijasusi vya Marekani, labda CIA, FBI, alafu ukachukua zile taarifa za siri za Marekani ukaenda kuzivujisha Urusi, ile tunaita ni capital offense, au ile tunaita ni kosa la hali ya juu ambalo linastahili kifo. Ndio maana hata kwenye Biblia kuna makosa mengine ambayo ukifanya kama uzinzi, adhabu yake ni kifo. Kuna mambo mengine ambayo ukifanya adhabu yake ni za kawaida kama kupigwa viboko na vitu kama hivi. Kwa hiyo huu uasi anaoongelea Danieli ni ukiukaji wa sheria, ambao kanisani wanakuambia sheria zimepitwa na wakati. Na unawezaje kuishi hapa duniani pasipokuwa na sheria? Hilo nalo ni swala jingine la kuulizana. Anakwambia tumeasi, naam, hata kwa kuyaacha maagizo yako na hukumu zako. Kwa hiyo anakuelekeza kabisa nini maana ya kuasi. Ni kuacha maagizo na hukumu za Mungu ambazo Musa aliwapa wana wa Israeli pale Mount Sinai au Mlima Sinai ambao huko Saudi Arabia. Anakwambia wala hatukuwasikiliza watumishi wako manabii ambao kwa jina lako walisema na wafalme wetu na wakuu wetu na baba zetu na watu wote wa nchi. E Bwana, haki iwe na wewe, lakini kwetu sisi kuna haya za uso kama hivi leo, kwa watu wa Yuda na kwa wenyeji wa Yerusalemu na kwa Waisraeli wote. Kwa hiyo Biblia inakwambia haya zina nyuso zetu, ikimaanisha nini? Ikimaanisha anauongelea ule uovu, kwamba ule uovu ambao wana wa Israeli walifanya hawakustahili kupata ile rehema. Kama nilivyokuwa naongelea capital offense, unafanya kosa ambalo lilikuwa linastahili wewe uuawe, ndicho wana wa Israeli walichokifanya. Kwa sababu Biblia inakwambia wana wa Israeli walivunja kila sheria iliyoandikwa kwenye Biblia, na sheria zipo zaidi ya 600. Kwa hiyo walivunja kila sheria iliyoandikwa kwenye kitabu, walivunja kila mstari ulioandikwa kwenye Biblia. Kwa hiyo hiyo inaitwa capital offense. Hukumu yake ilikuwa inatakiwa iwe ni kufutiliwa mbali. Ndio maana Danieli akaanza na kwamba wewe Mungu ni Mungu wa rehema. Unaona? Na unaposema kwamba Mungu ni Mungu wa rehema haimaanishi kwamba Mungu ni kama robot, kwamba yeye unapofanya dhambi tu yeye anarehemu. Sababu kuna watu wamemgeuza Mungu kama robot, kwamba Mungu ni Mungu wa rehema, kwa hiyo anafanya anachokitaka. Unaona? Kwa hiyo Mungu wakati mwingine si lazima akurehemu. Ndio maana unaambiwa kuna dhambi zingine ambazo ukizifanya ni ngumu kurudi ulikotoka. Hiyo inakwambia kwamba Mungu anachagua nani amrehemu nani asimrehemu. Ndio maana Yesu wakati anaongea na wale Mafarisayo aliwaambia, mimi nawajua walio wangu. Na hicho ni kitu kigumu sana kukimeza ukiwa Mkristo, kwamba Yesu anawajua walio wake. Kwa hiyo hiyo inamaanisha kuna wengine hata watubu vipi hawezi wakanani. Hawezi, kwa maana watu nakwambia hawezi wakatoboa. Kwa hiyo Biblia inakwambia yeye Yesu anawajua walio wake. Hapo ndio tunaenda kwenye rehema, kwamba Danieli alikuwa anasema kwamba Tuna haya za nyuso kwamba mambo tuliyoyafanya hatustahili hata kuyatubia. Kwa hiyo tunaendelea, anakwambia wala hatukuwasikiliza watumishi wako manabii ambao kwa jina lako walisema na wafalme wetu, ambaye jina la Mungu ni Yahweh Bahashem Yahawashai. Anakwambia Bwana, haki na wewe, lakini kwetu sisi kuna haya za nyuso. Kwa hiyo Danieli anamwambia Mungu haki na wewe. Hiyo inamaanisha kwamba Mungu anaweza akusamehe au asikusamehe. Yeye sio kama mnavyosema kama Mungu anasamehe muda wote. Mungu anaweza akusamehe au asikusamehe. Ndio maana unaona watu wanakufa kila siku. Kwa hiyo inamaanisha kwamba wale hawakusamehe. Sababu wewe kwa mfano unapopita barabarani ukapata ajali, inamaanisha hiyo ni hukumu. Au kusameheka, ndio maana ukapata hukumu. Unapopata ukimwi ukafa, unapopata kansa ukafa, inamaanisha kwamba wewe haukusameheka. Anakwambia Bwana, haki na wewe, lakini kwetu sisi kuna haya za uso kama vile leo. Anakwambia kama vile wewe kwa watu wa Yuda na watu wa Yerusalemu. Anakwambia na kwa Waisraeli wote walio karibu na hao walio mbali. Kwa hiyo hata ukienda kipindi cha Babeli, kuna wana wa Israeli wengi ambao walikimbilia sehemu za uhamishoni. Huo ndio mwanzo wa wana wa Israeli kutawanywa katika pande kuu nne za dunia. Wana wa Israeli wakaona kwamba hawa Babeli hao wanatawala kwa mabavu, kwa hiyo tukimbilie nchi nyingine ili tupate wahueni. Kwa hiyo Danieli ndio akawa anaomba rehema kwa wana wa Israeli wote, kama tunavyofanya sasa hivi. Lakini sasa hivi hatuombe rehema kwa wana wa Israeli wote, naomba rehema kwa wateule wa nyumba ya Israeli, sababu kama Biblia inavyokuambia kipindi hiki wana wa Israeli watakaookolewa watakuwa ni wachache sana. Kwa hiyo tunaendelea, anakwambia rehema na msamaha ni kwa Bwana Mungu wetu, ingawa tumemwasi wala hatukusikia sauti ya Bwana Mungu wetu na kwenda katika sheria zake alizoziweka mbele yetu kwa kinywa cha watumishi wake manabii. Naam, Israeli wote wameiharifu sheria yako. Kwa hiyo Danieli akawa anaendelea anasema Israeli wote waliiharifu sheria ya Mungu. Kwa hiyo ndio ile nilikuwa nasema kwamba wana wa Israeli wote walikiuka sheria ya Mungu. Sio hivyo tu, walikiuka kiwango cha kwamba ilikuwa inatakiwa Mungu awakatilie mbali. Anakwambia basi kwa hiyo laana imemwagwa juu yetu, wapo ule ulioandikwa katika sheria ya Musa. Ukienda kusoma Kumbukumbu la Torati 28, utumwa na kuwatumikia adui zetu, utumwa na kuwatumikia wana wa Israeli wa adui zetu huko uhamishoni. Na ndio kitu ambacho tunaendelea kufanya mpaka sasa hivi, kama nilivyokuwa naongelea kwenye video ya mwanzo kwamba haya mambo yanayoendelea, umaskini uliokithiri hapa Afrika, hiyo ni moja kati ya laana za sheria. Kwa hiyo unaendelea nakwambia, naam, Israeli wote wameiharifu sheria yako kwa kugeuka upande wasisikie sauti yako. Basi kwa hiyo laana imemwagwa juu yetu na uwapo ule ulioandikwa katika sheria ya Musa mtumishi wa Mungu, kwa sababu tumemtenda dhambi, naye ameyathibitisha maneno yake aliyonena juu yetu na juu ya waamuzi wetu waliotuamua kwa kuleta maovu makuu. Maana chini ya mbingu zote alikutendeka jambo kama hili lililotendeka juu ya Yerusalemu. Ndio maana nakwambia kwamba wana wa Israeli walitendewa uovu ambao taifa lolote halikuwahi kutendewa. Unaona? Hiyo tunaongelea ni utumwa. Au wazungu wanakuambia ni hardcore bondage. Hardcore bondage au utumwa. Unaona? Hardcore bondage au utumwa. Kwa hiyo tunaendelea. Na kama ilivyoandikwa katika sheria ya Musa Mabaya haya yote yametupata, lakini hata hivyo hatukumwomba Bwana Mungu wetu atupe fadhila zake ili tugeuke na kuyaacha maovu yetu kwa kuitambua kweli yake. Anakwambia basi Bwana ameyavivia mabaya hayo akatuletea, maana Bwana Mungu wetu ni mwenye haki katika kazi zake zote azitendazo, na sisi hatukutii sauti yake. Sasa yeye Bwana Mungu wetu uliyewatoa watu wako hawa katika nchi ya Misri kwa mkono hodari, utajipatia sifa kama ilivyo leo tumefanya dhambi, tumetenda maovu. Kwa hiyo ndio tunachokifanya sasa hivi hapa. Tunafanya kama Danieli alivyofanya, kusimama katikati ya wana wa Israeli na Mungu, au kuwa mtumwa wa Mungu, kufikisha ujumbe kwamba tumefikia wakati wa ukombozi wa taifa la Israeli, wakati ambao uliandikwa na manabii na mitume kwenye vitabu vyao mbalimbali kwamba Mungu atatukomboa kama alivyotukomboa kutoka Misri, kutoka katika mabavu ya Ashuru, kutoka katika mabavu ya Misri, kutoka katika mabavu ya Ninive, kutoka katika mabavu ya Sodoma na Gomora, kutoka katika mabavu ya Babeli. Sababu yule Babeli aliyenenwa katika kitabu cha Ufunuo wa 18 na 17 na 18, yule Babeli pale alikuwa anaongelea Marekani, na kwenye Biblia hauwezi ukaona neno Marekani. Ndio maana kuna tunaita kuna code name, utakuta imeitwa nini hivi, utakuta wameita Misri pia. Kwa hiyo wataenda kusoma tena kitabu cha Yeremia.
Kwa hiyo tuendelee. Kwa hiyo hichi kitabu cha Yeremia 16. Yeremia 16 ambapo Yeremia pia alikuwa anaongelea yale yale mambo ambayo manabii wengine walikuwa wanaongelea kuhusiana na uasi wa wana wa Israeli, kuhusiana na ukiukaji wa sheria wa wana wa Israeli, kuhusiana na kuvunja kila sheria iliyoandikwa kwenye hiki kitabu. Hiyo ndio maana wana wa Israeli walipelekwa utumwani. Walienda utumwani Babeli, wakaenda utumwani Median Persia, wakaenda utumwani Uajemi, wakaenda utumwani Rumi, ambao mpaka leo tunaishi Rumi. Ndio maana unaona na wazungu walikuja kututawala hapa Afrika. Hiyo yote ipo kwenye Biblia. Kumbukumbu la Torati ya 28 inaelezea kuhusiana na swala la utumwa na wazungu au watoto wa Esau kuja kukutawala wewe huko. Unaona, na wale wazungu sio weupe, wale ni wekundu kulingana na Biblia, watoto wa Esau. Unaona, kwa hiyo hiyo yote imeandikwa katika Kumbukumbu la Torati ya 28 kuhusiana na kitu tunaita laana za sheria. Ndio maana ukienda kusoma kwenye Wagalatia 4 anakwambia Yahawashai alikuja kufa ili kuwakomboa waliokuwa chini ya laana za sheria. Laana za sheria ndio inajumuisha umaskini, utumwa na magonjwa na kuwa chini ya kila mtu hapa chini ya jua. Anakwambia tena neno la Bwana Yahweh Bahashem Yahshua likamjia kusema, hii ni Yeremia 16, wewe utaoa mke wala hutakuwa na mwana wala binti mahali hapa, maana Bwana asema hivi katika habari za wana na katika habari za binti wazaliwao mahali hapa, na katika habari za mama zao waliowazaa, na katika habari za baba zao waliowazaa katika nchi hii, watakufa kwa maradhi mabaya, watakatiliwa wala hawatazikwa, watakuwa kama samadi juu ya uso wa nchi. Na kinachoendelea hapa sasa hivi, watakufa kwa maradhi mabaya, ndio kama ukimwi, kansa na magonjwa mengine ambayo yanaendelea hapa kwenye uso wa dunia, magonjwa ambayo hayana tiba. Hiyo imenenwa pia kwenye Kumbukumbu la Torati ya 28 kwamba Mungu atawaletea wana wa Israeli magonjwa ambayo hayana tiba. Mungu atawaletea wana wa Israeli magonjwa ambayo hawakuyajua baba zao. Mungu atawaletea wana wa Israeli miungu mingine ambayo baba zao hawakuyajua. Hiyo yote inaangukia katika kitu kinaitwa laana za sheria. Ndio maana tulihitaji mkombozi, tulihitaji mtu kulipa kile tulichokifanya, na huyo anaitwa Yahawashai. Ndio maana aliangikwa msalabani, na Biblia imeandika alaniwaye yule aliyeangikwa msalabani. Kwa hiyo alizichukua laana zote za sheria akazitundika pale msalabani. Ndio maana idadi ndogo ya wana wa Israeli walisamehewa, kwa sababu kulingana na sheria tulifanya kitu kinaitwa capital offense. Ilikuwa kwamba tukatiliwe mbali, lakini kwa rehema zake mnayemwita Jesus Christ au Yesu ambaye anaitwa Yahawashai, wana wa Israeli wakapata tena ukombozi. Kwa hiyo huyo ndio tunamuita Yahweh Bahashem Yahawashai, Mungu wa Israeli, Mungu mwenye rehema, Mungu wa kurehemu watu wake na kuwaonea huruma kama vile baba aoneavyo huruma mwanawe wa pekee. Ndio kama vile unakuta baba mtoto kafanya kosa, alafu kamwadhibu akamwambia toka nje ya nyumba yangu, kajitegemee huko. Lakini anapoenda huko baba anaanza kusikia taarifa kwamba au anamuona mwanae anateseka huko nje, anamuita tena, mwanangu njoo. Ndio hivyo Yahweh Bahashem Yahawashai ambaye ni Mungu wa Israeli, mnamuita Mungu na Yesu Kristo, ambaye yeye Mungu ndiye baba yake na Yesu. Tunaposema baba yake na Yesu hatumaanishi kwamba Mungu alimpa mimba Mariamu. Kwa hiyo tunaendelea, nakwambia watakufa kwa maradhi mabaya, ikiwemo coronavirus, ikiwemo magonjwa ya moyo na magonjwa mengine mabaya kama hayo. Anakwambia watakufa kwa maradhi mabaya, hawatakatiliwa wala hawatazikwa, watakuwa kama samadi juu ya uso wa nchi, nao wataangamizwa kwa upanga na kwa njaa na kwa mizoga yao itakula chakula cha ndege wa angani na cha wanyama wa nchi.
Kwa hiyo unapoenda kwenye utumwa, wana wa Israeli walipokuwa wanachukua utumwani kutoka Afrika Magharibi wanapelekwa huko Ulaya na mashariki ya mbali. Wewe mtumwa kama mtumwa ukifa kwenye shamba unaachwa tu hapo usiku. Kwa hiyo ikatimiza ule unabii kwamba wana wa Israeli watakuwa wanaliwa na ndege wa anga. Wale waliokuwa wanachukua utumwa, wewe ukifa unatupwa baharini, unakuwa chakula cha wanyama wa bahari. Unapokufa tukiwa tunatembea, labda tunatembea kutoka Tabora kwenda Kilwa, ambapo ndio ilikuwa soko la utumwa huko. Ukifa hapo katikati unaachwa barabarani. Kutimiza kitabu cha Yeremia 16. Anakwambia mstari wa 5, anakwambia maana Bwana asema hivi, usiingie ndani ya nyumba yenye matanga, wala usiende kuwaombolezea wala kuwalilia, maana nimeondolea watu hawa amri yangu, asema Bwana, hata fadhili zangu na rehema zangu. Kwa hiyo Mungu alitoa zile rehema zake. Ndio maana Danieli alianza kuziomba tena zile rehema zirudi. Ndio kama tunavyofanya sasa hivi, tunaziomba zile rehema za Mungu ya hawa Bahashemu na Washai zirudi tena. Tunaziomba zile rehema za Mungu ya hawa Bahashemu na Washai zirudi, ili wana wa Israeli waweze kupata hiyo rehema. Mungu akirudisha rehema yake na taifa la Israeli linarudi kuwa taifa tena. Mungu akirudisha rehema yake, wana wa Israeli wanapata kupona. Na nakwambia wakubwa kwa wadogo wote pia watakufa katika nchi hii. Anaongelea nchi gani? Anaongelea Misri ya sasa hivi, Misri mpya ambayo ni Marekani. Ndio maana unaona wana wa Israeli kule kama yule jamaa anaitwa George Floyd, yule Marekani mweusi aliyenyongwa dunia nzima ikiwa inaangalia, na hakukuwa na mtu wa kumrehemu, hakukuwa na mtu wa kumsamehe kwa sababu ya dhambi za Israeli zimefika machoni pa Mungu. Ndio maana huu ni wakati wa hukumu, ni wakati wa maradhi, wakati wa magonjwa, wakati wa ujinga na wakati wa mambo ambayo hayaeleweki. Umeona? Kwa hiyo hiyo ndio hukumu ambazo Mungu anazileta kwa wana wa Israeli. Kwa hiyo tunaendelea, anakwambia wala watu hawata mega mkate kwa ajili yao wakati wa maombolezo, ili kuwafariji kwa ajili yao waliokufa, wala watu hawatapata kikombe cha faraja wanywe kwa ajili ya baba yao au mama yao, wala usiingie ndani katika nyumba. Kwa hiyo hiyo ndio inaenda inarudi tena kwenye utumwa. Babu zetu walipokuwa wanaenda utumwani hakukuwa na mtu wa kuwaombolezea, hakukuwa na mtu wa kusema kwamba bwana wewe achilia hawa mateka. Kwa hiyo ndio Biblia inakwambia kwamba hakutakuwa na mtu wa kukuombolezea. Hiyo inaenda tena kwenye swala zima la wazungu wanakuja Afrika wanachukua rasilimali zetu, nyie mnabaki maskini na omba omba na omba omba. Hakuna taifa jingine lililosimama likasema bwana hawa wa Afrika wanastahili kuwa na haki ya kutumia rasilimali zao. Hakuna. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ndio ameleta huu uovu kwa wana wa Israeli. Kwa sababu Mungu ndio ameleta huu uovu kwa wana wa Israeli. Ndio kama kitu kinachoendelea na hii kitu inaitwa coronavirus au kirusi cha corona. Watu wanatafutana, wanapigishana kelele, wanapita huku na huku, lakini hakuna anayesema achilia, hakuna anayesema ponya. Unaona, japokuwa mwaka jana, ukirudi mwaka jana wakati coronavirus ndio inashika hatamu, kulikuwa kuna wajinga wachache walijipanga barabarani wakaanza kuomba, lakini mpaka leo haijaondoka tena, ndio inapamba moto na itaendelea kuwa hivi. Wewe unaomba Mungu atoe corona, wewe umefanya nini kwa Mungu? Kazi imebaki kutoa mimba tu, kufanya uzinzi, siku hizi wanaita kuchepuka. Hiyo ndio wazungu wanakuambia unakuwa politically correct. Unakuwa unafanya dhambi lakini unakuwa politically correct. Unafanya dhambi unachepuka, unafanya kila aina ya uovu, lakini linapotokea janga kama corona unakuwa unapiga magoti, unaomba, unaomba nini? Kwa hiyo ndio maana Nabii Yeremia akaambiwa msiende kwenye nyumba za kuomboleza za hawa watu, kwa sababu wameasi na kuikosea sheria yangu. Usiende kwenye nyumba za kuomboleza za hawa watu. Wala mtu mwingine anakuambia naenda kanisani, naenda kanisani kila siku, lakini akikuona unahubiri hapa, sasa jamaa amechanganyikiwa. Amechanganyikiwa nini? Njia yetu ni moja, kwamba tunataka wana wa Israeli watubu, wairudie sheria ili Mungu aweze kuwasamehe na kuwarudishia Ule utawala uliokuwa nao mwanzo, lakini mtu anakuona kwamba wewe haitakiwi kufanywa hivyo. Kwamba sasa hivi imefika sehemu mpaka mzungu anakuambia jinsi ya kuishi. Unaona? Mzungu anakuambia jinsi ya kuishi. Anakuambia ili wewe uonekane mstaarabu lazima uvae suti. Kwamba standard za wewe kuwa mstaarabu lazima uvae suti, uvae kiatu kilichochongoka, wewe ndio tunaweza kidogo tukakusikiliza. Au uwe na degree, uwe professor. Hizo ndo standard za hii jamii kwamba wewe tunaweza kidogo tukakusikiliza kwamba wewe unajua kitu. Na kwani kuvaa suti kuna kufanya ujue kitu? Au kuvaa suti ni unakuwa Superman? Kama wale wajinga walioleta superwoman, superwoman sijui nani, hiyo kwenye Biblia ipo. Kwenye Biblia hakuna kitu kinaitwa superwoman wala bibi yake na superwoman. Mara Valentine na ujinga kama huo. Sababu tu mtu aliyevaa tai na suti amekuletea huo utamaduni kwenye ndege. Anakuambia kwamba wewe unatakiwa superwoman. Nani alikwambia superwoman? Halafu hauwezi hata kulipa ada ya mtoto wako. Kwa hiyo kulingana na Biblia hakuna kitu kinaitwa superwoman, lakini kulingana na mzungu superwoman yupo. Wala kulingana na Biblia huwa kuna oda katika kila kitu, huwa kuna utaratibu wa kufanya mambo. Unaona? Na katika utaratibu wa kufanya mambo mwanaume anakuwa juu ya mwanamke. Hakuna cha superwoman wala haki sawa. Hiyo ndio Biblia mpaka Agano Jipya. Unaona? Mpaka Agano Jipya. Kwa hiyo huo ndio unaitwa umagharibi. Kwa hiyo sasa hivi umagharibi, watu wanalazimisha kuwa wa magharibi mpaka kwenye movie. Kama hiyo movie inaitwa The Second Coming to America. The Second Coming to America. Kama wanaita, inaitwa Coming to America Part 2, ambako huko ndani wameongelea umagharibi mtupu.